Mambo vipi wadau na wapenzi wa chaneli yetu ya Bongo Money. Leo nitaenda kufundisha ni namna gani unaweza ukatumia app ya Upwork ili uweze kujipatia kazi mbalimbali ambazo zinatolewa, yani freelancing work. Kabla sijaendelea, kama ni mara ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi naomba usubscribe hapo chini ili uweze kujipatia maujanja zaidi ambayo yanahusiana na upatikanaji wa pesa. Nitakufundisha vizuri program tofauti tofauti ambazo mwisho wa siku utajihakikishia unajiingizia kipato kupitia simu yako, kupitia kompyuta yako. Vile vile utakuwa huna stress tena za ajira. Basi kabla tujaendelea, naomba usubscribe hapo chini ili tuende kuendelea na kuangalia Upwork ni nini. Basi tunaendelea leo, tuende kuangalia Upwork ni nini. Na bila kupoteza muda, ngoja ni log out kwenye account ambayo nilikuwepo ili tuweze kujifunza vizuri. Hii tunazungumza Upwork, tunazungumza kitu gani? Sawa kabisa. Upwork kwamba ni mtandao ambao unaweza ukakupa ajira au unakupa ajira kutokana na kitu ambacho unaweza, na kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika ndani ya Upwork ambazo ni talents za watu ambazo wanazifanya, especially kwa mfano watu wa graphic designing, pia kuna kazi zipo, lakini kazi za digital marketing, lakini pia kuna kazi za translation kama Swahili translation, English translation, lakini kuna content writing, maana kuna kazi za networking ya kuna kazi tofauti tofauti, kuna kazi za web designing, lakini kuna kazi za music recording, mixing na vitu kama hivyo. Kwa even tutoring kama teaching na vitu kama hivyo, unapata kazi kabisa kupitia Upwork. Kwa hiyo unakuta wimbi la ajira linakuwa sio tena wimbi kama ukijua ni wapi unatakiwa kufanya. Sasa unapozungumzia Upwork, maana Upwork ni kama hii hapa, ambapo hapa unaweza ukafanya vitu vyako kwa kutumia simu yako au kwa kutumia laptop au desktop nyumbani na ukajipatia kipato au kujiingizia kipato kupitia Upwork. Mimi tayari nimeshajiunga na Upwork na ninaingiza kipato changu kwa kupitia Upwork na sina mashaka na wala sina matatizo. Ndio maana nikawa nikushirikishe wewe kama mwenzangu. Unakuta pengine umehitimu lakini hauna kazi ya kufanya, ajira zimekuwa ngumu sasa hivi, zimekuwa zinasumbua kidogo tofauti na mwanzo. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku kinachotusaidia ni kama hizi networks online jobs kama hizi hapa ambazo unaweza ukazipata. Mwisho wa siku unaweza ukaweki kwenye vitu ambavyo unavipenda, ukaweki kwenye professions. Sometimes bila professional haihitaji uzoefu wote, vitu vingine unajifunza then unaanza kuvifanya. Kuna kazi nyingi sana, kama kuna kazi za lead generation, kuna kazi za voice recording na vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya na ukajiingizia kipato mpaka dola 200, 500, 1000 ukaziingiza kupitia Upwork. Kikubwa tu uwe nini? Uwe umejisatiti kufanya kazi. Sasa ili uweze kujiunga na Upwork, kitu cha kwanza unatakiwa utambue kwamba unataka kujiunga na Upwork uweze kufanya kazi gani. Sawa? Umeona? Ili uweze kufanya nini? Unajiunga na Upwork, unataka kufanya kazi gani au unataka kujikita na kazi gani, ili iwe rahisi ya wewe kuweza kufanya nini? Kujenga career yako na kuweza kujiingizia kipato kupitia hiyo Upwork. Sawa? Kwa hiyo kabla ya kitu chochote hapa unaingia find work, sawa? Ambako find work hapo utaona kuna ways to win, lakini kuna find work for your skills. Kwa hiyo unaangalia kwamba una kipaji gani. Lakini hapa unaweza ka find talent pia. Hapo unaweza kuitumia kama una kazi unataka kuwapa watu, unaweza kuitumia kama sasa post a job and hire a pro. Kwa hiyo unaweza ukapost kazi hapo na ukawaajiri watu wako tofauti tofauti wenye talent tofauti tofauti wako hapo, yani it's like a corner of talent. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana watu wanafanya kama development and IT, kuna design and creative, kuna sales and marketing, kuna write and translation, kuna admin and customer support, kuna finance and accounting, hivyo na vitu kama hivyo ambavyo unaweza ukavifanya ndani ya Upwork. Umeona?
Lakini kuna project catalogs kama hizo hapo, unakuta kuna logo designing, kuna social media marketing, kuna article blog post, kuna video editing, kuna WordPress, kuna SEO. Kazi zote hizo unaweza ukazifanya huko Upwork. Lakini pia kuna talent scout, anasema let us find you are the right talents. Kama unatafuta watu sasa ambao wanani unaweza ukazifanya hizo kazi na vitu kama hivyo. Sasa swali linakuja kwamba kama wewe unatafuta sasa kazi ndio hivyo. Swali linakuja kwamba wewe unataka kufanya nini Upwork? Je, unataka kuajiri au unataka kufanya nini? Au unataka kuajiriwa? Sawa? So kinachokuja kufanyika, jinsi ya kujiunga na namna ya kuwa member wa Upwork, sawa, unatakiwa uingie kwenye kufind work. Ukiingia kwenye kufind work inakuletea hivi, nakwambia build your career right. Kwa hiyo unaanza hapa, unafungua sasa akaunti yako. Ina maana hapo unaweka jina la kwanza, jina la pili, sawa, hapo unaweka address. Umeona? Hapa una create password na vitu kama hivyo. Hapa una tick zote hizi agreement, then unafungua. Labda kwa mfano naanza labda Juma, labda Amani, sawa, labda naweka hii hapa kama email, then nitaweka hapa password. Unaona, nikiweka hapa password, then nitachagua country. Kwenye country nitaweka Tanzania, nitatafuta Tanzania ilipo, ina maana nitaweka Tanzania kwamba mimi nipo Tanzania, nitatafuta Tanzania, Tanzania somewhere there. Then hapa nitatafuta username, labda nitaweka hivi hasa, then ndatiki, nikitiki hapa, then nita create account. Baada ya create account nita login, then nitaanza kupata fursa. Sasa mimi siwezi nikafanya hivyo kwa sababu tayari I have already account, ni kitu ambacho hakitaki kunani mara mbili mbili. Hivyo basi. Sasa bila kupoteza muda, nafikiri I'm going to move on to my account in order to show you what is between, what is inside of the account. Umeona nini kipo sasa ndani ya Upwork? Tunapozungumzia Upwork, nini kipo ndani yake. Sawa jamani, kwa ndo kitu kama hicho hapo. Tunaona sasa katika Upwork ndo kuko kama namna hii hapa. Umeona kama hapa mimi hapa nilikuwa nimejisajili. This is my profile. Unaweza kuona kama niko kama freelancer hapa na nimesha haya jobs. Umeona nimeshaanza kuomba jobs. Kuna naweza nikakuonyesha numbers of contract ambazo nimeshaziomba ziko tofauti tofauti. Contract ni hizi hapa. Naona kidogo hapa hawajanionyesha contract. Ngoja nitafute hapa hapa paonyesha contract. My jobs, my jobs, my jobs awaiting one my no. Haya, proposal nilizozifanya hizi hapa. Unaona? Hizi ni baadhi ya proposal ambazo nimezifanya ni hizi hapa. Unaona? Hizi zote ni proposal ambazo nimezifanya za logo designing, ukienda mpaka huko zipo. Nimefanya proposal nyingi sana. Kama submitted proposal kama zipo kama 15 hivi ambazo nimezifanya. So that's why I don't mind. Kwa humu ndani kwenye hapo unakuta kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya kama nilivyotanguliza mwanzo. Nafikiri tukiendelea kufuatiliana na kama ukihitaji kufungua account, kwa sababu kufungua account sasa hivi sio kitu cha rahisi, kwa kunahitaji utaalamu kidogo. Kwa ukihitaji kuwasiliana na mimi, mawasiliano yangu nitaweka hapo chini, ambapo utaweza kunicheki katika email au ukanipigia simu, then tukajua namna gani tunaweza tukasaidiana ili uweze kujipatia kipato. Watu wanaingiza mpaka dola 1000, 2000, 3000 kwa mwezi mmoja tu kwa kufanya kazi hapo. Kuna kazi ziko nyingi sana. Mimi kwa mfano nilijiunga kama digital marketing, na kuna kazi kama hizi hapa zote zinataka. Kwa mfano unaona kama kuna kazi hii hapa, kuna hii hapa inalipa dola 20, lakini kuna hii hapa. Ziko kazi a lot of the works ambazo unaweza ukafanya guys na ukajiingizia kipato. Kwa guys, mimi nachokiomba tu muendelee kusubscribe kwenye hii account, then nitaendelea kuwafundisha zaidi kuhusu Upwork na namna gani unaweza kupata ajira.
Kwa hiyo tumeenda kuangalia humu ndani vitu ambavyo vimekuwa vipo covered kwenye ndani hapo. Tumeona kuna find work ambapo sasa unaweza kupata job, ambapo kuna find work yenyewe jinsi ya kutafuta kazi, ambapo kuna search, lakini pia tuna saved jobs, kazi ambazo utakuwa umezisave. Hizi proposal ndo kazi ambayo unazianza, lakini profile hapa ndo sehemu yako ambapo imekuwa hapa inabeba vitu vyako. Kama hapa nilikuwa nikifungua sehemu ya profile, unaona hii ni profile yangu mimi ni email and marketing automation, umeona? Lakini pia nafanya graphic design, lakini pia nafanya Swahili translator na vitu kama hivyo. Umeona? Hicho ndo kitu ambacho nakifanya mimi kama mimi. Lakini mbali na hapo pia nitagusia kidogo namna ya kufill hii kitu, ni vitu gani unavyojaza kwenye profile hivyo. Nafikiri hiyo itakuwa ni tutorial ambayo inayokuja. Leo nisiwe na maneno mengi sana, hii ni profile na vitu kama hivyo. Pesa ambayo nimeingiza kwa sasa hivi, kwa sababu nimeshatoa toa, sasa hivi nimeingiza hii hapa total earnings ziko 50 ambazo nimezipata. Total job ambayo nimefanya ni moja. Kwa hiyo niko na mkataba na watu ambao nafanya nao kazi hivyo. Kwa mimi nimejiunga juzi, sijajiunga muda mrefu sana. Kwa hiyo unakuta iko hivyo, lakini bado nimejipatia pesa. Unaona eh? Lakini pia tumeona hapa pia kuna masuala ya reports, kuna mambo ya my jobs. My jobs ni kazi ambazo unafika, lakini hapa kuna work diary kwamba ratiba yako ambayo kazi umeifanya. Lakini pia hapa kuna reports, hapa reports ni kuna overview, lakini kuna my reports, kuna billings, kuna connect, kuna history, kuna transaction na certificate earnings. Kwa hiyo viko vitu vingi hapa. Message ndio message ambapo sehemu ambayo unawasiliana, kuna contract mbalimbali. Samahani kwa sababu message ni private, sitaonesha kwa leo, ila siku nyingine nitaonesha message za contract ambazo nimefanya nayo. Unaona kama hizi earnings zimetoka kulipwa si muda mrefu, hii iko pending kama ngapi, 34 kitu, kama kitu 34 iko pending, nasubiria ilipwe. Kwa hiyo unakuta ni rahisi sana. Hii ni sehemu ya notification, unapata notification, lakini hii pia ni direct contract, kwamba zile contract ambazo utakuwa umepewa unapata direct moja kwa moja zinakujia hizo contract. Kwa ndio kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo jamani, ninachowasihi tuendelee kukaza moyo, ajira zipo na Upwork inalipa. Bila kupoteza muda, mimi kwa leo nitaishia hapa. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga na channel yetu, basi usisahau subscribe hapo chini na pia usisahau kucomment pamoja na kushare, ili kwa ajili ya kusubiria video nyingine ambayo inahusu Upwork au kitu kingine chochote ambacho kinahusu pesa kitakapokuja na kitakapo na nini. Kwa msaada zaidi, kama ukihitaji, tutawasiliana kupitia mawasiliano yako hapo chini. Shout out, nawatakia muda mwema, tuonane katika tutorial ijayo.